Nikianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari kubwa inayosema ni bajeti ya hapa kazi tu, ni bajeti ya hapa kazi, lakini kuna habari picha ikimwonyesha waziri wa fedha Dr. Philip Mpango, na habari hii basi ikionyesha vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ikiwemo viwanda, usafiri wa anga, sekta ya umeme, lakini pia kuna mikopo ya elimu ya juu, kilimo vijijini, huduma za afya. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo imeandika Magufuli Kagame wazindua daraja la Rusumo, vituo kadhaa vya ukaguzi wa magari ya mizigo kwenda nje vyafutwa, watano wafa Dar es Salaam kwa kufunikwa na kifusi. Ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeongozwa na habari inayosema mwelekeo wa bajeti 2016 2017 kujitegemea asilimia 62. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Uhuru, lakini habari nyingine imesema maslahi ya watumishi vyombo vya chama kuboreshwa. Ni kauli ya Rais Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Gazeti la Majira lenyewe limeongozwa na habari inayosema mwelekeo bajeti ya JPM ni raha, ni ya shilingi trilioni 29 kutoka trilioni 22 ya mwaka 2015 2016. Ataja vipaumbele vyake, Zitto asema amethubutu. Magufuli Kagame wazindua daraja la kimataifa Rusumo ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti la Majira, lakini kuna habari nyingine ikiandika hukumu ya mkurugenzi TANESCO ya ahirishwa. Ni hukumu ya kesi ya matumizi mabaya madaraka inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO mhandisi William Mhando. Gazeti la Jambo Leo, Magufuli ni mwenzetu kifikra, ni kauli yake Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Habari nyingine, Sumatra yaumiza kichwa nauli za mabasi ya haraka. Hizo ndo habari kubwa zilizopewa uzito kwenye gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Nipashe, sura ya bajeti 2016-17 lazima uvuje jasho tu. Na habari nyingine imeandika wanne wa familia moja wafa nyumba ikiangukiwa na kifusi. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Kwa muhtasari, nigeukie kurasa za michezo, nikianza na gazeti la Habari Leo lenyewe limeongozwa na habari inayosema TAKUKURU yatua TFF, Simba tuungane kuiua Al Ahly, ni kauli ya Yanga. Simba yaivaa TFF yataka TAKUKURU kuichunguza kwa rushwa, yadai Yanga inaandaliwa ubingwa Tanzania bara, ni habari kubwa iliyopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti Majira, Al Ahly watu wadaa kwa mbwembwe, Yanga watamba kuwatumbua majipu mapema, ni gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo, kuziona Yanga Al Ahly ni 5,000, Simba yadai TFF ni jipu, TAKUKURU itumbue. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Jambo Leo. Gazeti Nipashe michezo, Azam ya kwama tena ligi kuu, mambo yazidi kwenda ovyo, TFF yadaiwa kashfa inayolitafuna shirikisho hilo kwa sasa ni madhara ya udhaifu wa ushauri anaopewa Jamal Malinzi. Habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Burudani ambalo linaandika habari za michezo na burudani imeongozwa na habari inayosema Yanga yaikunjia nne kubwa Al Ahly, TAKUKURU ya tinga TFF, Simba waje na CD nyingine ligi kuu, Al Ahly watua. Habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa burudani, lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili mbeleko, nyota Atletico adai Barcelona inabebwa, Koyate kuipiga nyundo Arsenal Jumamosi. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la burudani. Gazeti la Spoti Starehe, makubwa Al Ahly wapata janga angani, ila watu wa salama alfajiri Dar es Salaam walizuia ndege Cairo kuitazama Barcelona na Bayern Munich. Zoezi la Yanga Pemba nusu kifo, Simba marahaba, ni habari kubwa za kimichezo kwenye Spoti Starehe. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili wanabebwa ni Fernando sema mwamuzi alimbeba.